Bambam imegonga 6 mchana juu ya alama. Hujambo na karibu mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa siha.
Karibu tena katika habari zetu za Kambi TV. Jina langu ni Festus Maina.
Nami vile vile ni Faith Onyango. Karibu twende.
Sherehe za kitamaduni za pamba moto katika shule kikuu cha Moi, ikiwa ni siku ya pili tangia sherehe hizo kung'oa nanga. Washikadau mbalimbali akiwemo makamu mkuu wa shule hiyo Profesa Kosgei amehudhuria.
Na kama wanahabari wetu John Ouma akishirikiana pamoja na George Mwandoro waliweza kuzama na kuzuka na taarifa ya maandalizi. Tazama.
Upande huu wa pili ambapo nimekita kambi nje ya jengo hili la ukumbi wa wanafunzi, ikiwa ni saa 9 alasiri. Tuko pamoja hapa na Wabaluya kutoka kaunti ya Bungoma, tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwao. Nitaanza mwanadada, karibu katika Kambi TV, labda tueleze kwa majina, unaitwa nani?
Shukran sana. Kwa majina naitwa Magdalena Humicha. Mimi ni Mluhya kutoka Bungoma na najivunia sana kuparticipate katika utamaduni wa kikwetu. Like mi napenda sana Waluhya na najivunia sana tribe yangu. Na venye tume participate pale mbele, twajionea fahari, tunaenda kushinda, tunaweza kuwa namba 1, namba 2 au namba 3 pale tu. Na matumaini makubwa sana.
Kwa majina ni Samuel Banda Wekesa Ian, Mluhya kutoka Bungoma, Mbukusu. Kutokana na yale mambo tuliyofanya pale kwenye stage, pale kwenye jukwaa, tunajihisi wenye furaha sufufu kuwa nambari hii ya kwanza si ya wengine ila ni yetu ya Waluhya. Kutoka mwaka uliopita huo mambo hayakuenda tulivyotarajia, lakini mwaka huu liwe lisisiwe, lazima tuibuke washindi.
Kama uliosikia, labda tu kwa sasa nikurejeshe katika upande huo wa pili, Bwana George Mwandoro.
Naam, safi sana mwenzangu John Ouma, nakupata vizuri kutoka upande mwingine ambapo kwa sasa niko na Waluo hawa. Tumeona ni wenye furaha na mbwembwe kweli kweli, lakini swali ni je, tunataka kujua je, ndio washindi au la? Tuanze tu na mkono wangu wa kuume, atajitambulisha jina lake. Naam, karibu katika Kambi TV. Jina lako nani?
Jina langu kamili ni Jerry Olwenya.
Ndio.
Mimi natoka Luo Nyanza na tumejaa na furaha mapito mapito. Si hata nyinyi mmeona?
Ndio, tunaona.
Chenye inafanyika tujatajwa washindi bado, lakini tu kwa jinsi ambavyo tumeweza kuwakilisha pale mbele imetupea hiyo morali, yani ile ya kushangilia tu. Sio
Kwa majina naitwa Lydia Katesa Akinyi.
Lydia. Ndio. Ndio.
Ya, ndo majina yangu. Tunatumai kuwa kila mmoja wetu ana hiyo kipawa cha kushinda.
Ndio.
Ya, na asiyekubali kushindwa si mshindani.
Ndio.
Ila tunatarajia matarajio mema. Tunatarajia ushindi.
Ndio.
Ya, kama mnavyoona pale nje, mmeona the audiences wamejaribu sana. So
sisi kama Wajaluo, sisi tumependana. Chenye naweza sema ushindi naye kila mmoja anaweza shinda, lakini kwa sasa sisi tuna tu furaha ile kwa kuwa tumekuwa tukishinda. Sasa hii itakuwa kama tumeshinda siku hii ya leo, itakuwa ni mara yetu ya tatu, na tuko na matumaini ya kwamba tutashinda.
Sisi kama Wanaluo huwa tunakaribisha watu wote, unaona?
Ndio.
But for the Luos tunawakaribisha tena kwa mwenjoy mila na desturi za Kijaka. Yeah, na tunaamini kuwa next time mambo yatakuwa sawa.
Shukran sana venye ambavyo umesikia mpenzi mtazamaji, wote wamekaribishwa mafasiazi. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, mimi huku John upande wangu umeniona niko na Waluo, mambo ni mazuri, mambo ni halwa halwa. Hivyo basi nitakao na kurudisha upande wa pili, nawe pia unijuze ni yapi ambayo yanaendelea huko. Naam, kwako John.
Naam, swadakta sana Bwana George Mwandoro, kama navyoona ni kama nifunga kazi, manake jua tayari lishazama na nimeketi hapa na baadhi ya wale ambao wametoka kuperform kule kwenye jukwaa. Labda tu nipate mawili kutoka kwao kabla ya, kwa sababu masaa imeenda na tunataka kukaribisha habari za saa 1 hapo hivyo. Labda tusikie tu mawili matatu kutoka kwake, alafu tutaendelea.
Ya, mimi naitwa Biwott Evans Kibet. So sisi ni jamii ya Marakwet. Tumekuwa tukirepresent na Marakwet Song and Dance. Yeah. Tulishinda ule wakati mwingine 2019, 2020, 2022 pia tukawa number 3. So wakati huu tunafikiria kwamba tunaweza shinda kwa sababu Ya ile mchezo ambao tuliweza kuweka huko stage. This thing of cultural is very good because ina unite watu, unapata kujua zaidi kuhusu jamii yako na pia kuhifadhi ile historia na mila za jamii yako. Event ni event nzuri sana ambaye it's the best event hapa Moi University. Hakuna event kubwa kama hii hapa Moi University. Hakuna event imewahi attract crowd kama hii. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Kambi TV, kama ulivyosikia, hii ni jamii ya Marakwet na kuwa wanasema kuwa wako tayari kuwa wanaaminia kuwa watashinda this time round. Labda tu nikurejeshe studioni aliko mwanahabari wetu.